Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Karibu tena, nimekusogezea story ambayo inamhusu Mama Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa mkamwana wake Tanasha Donna Oketch. Tunasema aliyekuwa kwa sababu tayari penzi limeshaingia shubiri, penzi halipo tena. Sema undugu utaendelea kuwepo kwa sababu kuna Naseeb Junior pale. Sasa story ambayo ina trend sana katika mitandao ikimhusisha Mama Dangote na Tanasha. Mama Dangote ameamua kumjibu Tanasha katika yale ambayo ameyazungumza yote. Kwa hiyo yeye ameamua tu kutoa jibu moja. Hii ni kama vile mtu anaonyesha namna gani anakuchukulia poa. Unaongea maneno karibu 20 alafu jibu linatoka moja tu, alafu kwa kifupi. Utajichukuliaje? Mambo ni mengi kweli kweli. Kama ambavyo unakumbuka, Tanasha alizungumza mambo mengi sana katika ile interview ambayo aliifanya kule nchini Kenya, na miongoni mwa vitu hivyo lawama zingine zilienda kwa mama mkwe wake Mama Dangote kwamba hakuwa anamtreat vizuri kama mkamwana. Mwanzoni alionyesha kumpenda, lakini baadaye kuna baadhi ya mambo yakawa hayaendi sawa. Ndio sababu pia ambayo ilipelekea Tanasha kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote amekuja kumpiga dongo kwa namna ambavyo watu wanatafsiri na kusema hili ni dongo moja kwa moja kwa Tanasha, kwa sababu Tanasha amezungumza vitu vingi, mama akaona wacha ni kujibu ili uweze kujiongeza. Dongo hili ambalo Mama Dangote amempiga Tanasha aliposti kupitia Insta story yake. Hii ni video ambayo ikimuonyesha mwanadada Gift Stanford almaarufu kwa jina la Gigy Money alikuwa akifanya interview na kituo cha radio cha EFM kilichoko pale Dar es Salaam. Yani Gigy alikuwa akieleza kwamba usidhani kuzaa na mwanaume ndo anaweza akakupenda au ndo maisha yako yakaishia kwake, kwa sababu kuna mabinti wengi ambao wao wanahisi kuzaa na mwanaume ndo silaha ya kuweza kumfanya mwanaume akampenda na akatulia na yeye. Ingawa kama mtu anakupenda anakupenda tu, hata kama hujazaa naye atakuthamini na kukuheshimu. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema kwamba usidhanie kuzaa na mwanaume ndo njia ya kumkomoa ili awe na wewe au anaweza asikuache, hapana. Na Gigy akasema kwamba mwanaume ni mtu ambaye akiamua kukuacha haangalii kuna sababu gani. Kwa hiyo haijalishi una mtoto naye, haijalishi una nini. Moja kwa moja ikachukuliwa lile jibu ni jibu la Tanasha kwa sababu alizaa na Diamond Platnumz tena kwa muda mfupi sana, muda ambao alipata ujauzito, labda ndo alidhani sababu ya kumshika Diamond, lakini imekuwa sio sababu, ndio maana wameamua kuachana. Kwa hiyo Mama Dangote aliposti ile video, kila mmoja akawa anaitafsiri anavyojua. Tukirejea katika yale maneno na story ambazo zimeendelea kuwepo, unakumbuka upande wa Diamond wao wanasema kwamba Tanasha alitegesha mimba. Kama unakumbuka, wanasema alitegesha mimba kwa sababu ni ndani ya muda mfupi sana toka wamekutana, Tanasha akawa mjamzito, hata miezi 5 haikufika. Wamekutana mwezi wa 11, mwezi wa 12 hapo wa kwanza Tanasha akawa mjamzito, na mwezi wa 10 mwaka jana akawa amejifungua mtoto wake Naseeb Junior. Umeona? Kwa hiyo wao wanaamini kwamba Tanasha alikuja kwao kuchuma. Kwa akaona hawezi kuchuma vizuri, ni bora aweze kutegesha mimba ili iwe njia ya yeye kuweza kumshikilia vizuri kaka Simba. Ingawa kaka Simba haijalishi umezaa naye haujazaa naye, ana wanawake wawili huko nyuma ambao alizaa nao ambao ni Zari pamoja na Hamisa, lakini mbona ameachana nao? Umeona? Kwa hiyo ni upendo tu ambao unatakiwa kuwepo kati yenu wawili. Kwa hiyo Mama Dangote akawa amempiga vile dongo Tanasha kwamba asidhanie kuzaa na mwanaume ndio ilikuwa sababu ya yeye kutokuachwa au ndio kuweza kumshikilia Diamond Platnumz. Tanasha na Mama Dangote wameonekana kutokuelewana, na Tanasha alikiri hilo akasema alikuwa akipigwa vita sana mama mkwe wake, kitendo ambacho kilipelekea hadi yeye akawa anakosa kama vile amani ndani ya nyumba. Anasema sijui ni kwa sababu ya uzungu wake, hiyo pia inachangia. Hapa ndipo ambapo tunapata taswira ya yale ambayo alikuwa akizungumzwa katika mitandao. Tanasha anasema kwamba yeye hakuwa kama mwanamke wa Kitanzania ambavyo tumelelewa. Si unajua wanawake wa Kitanzania tuna tabia zetu. Wanawake wa Kitanzania ni watu ambao tumelelewa Kiafrika zaidi, naweza nikasema hivyo, ingawa Kenya pia ni miongoni mwa nchi za Afrika, lakini sijui tamaduni zao zikoje. Mwanamke wa Kitanzania ataamka asubuhi, kama anafagia uwanja, cha kwanza ataanza kutandika kitanda chake ndani, atasafisha nyumba yake, ataenda nje, atafagia uwanja, atampikia mume, atamfulia, atafanya vitu ambavyo anastahili kumfanyia mume pale ambapo anakuwa anaishi na mwanaume nyumbani. Lakini kwa upande wa Tanasha anasema hakuwa hivyo kwa sababu sijui kwa sababu hajalelewa hivyo, na anasema anapenda sana kupika na anajua kupika, lakini aliajiri mtu nyumbani wa kumsaidia kazi. Kwa hiyo akaona haina haja ya yeye kuwa anaingia jikoni kupika wakati nyumbani pale ana mtu ambaye anamsaidia kupika. Kwa hiyo pia ile ni sababu ambayo ilipelekea Mama Dangote akaona hastahili kuwa mkamwana, kwa sababu mama anapokuja nyumbani anahitaji umpikie chakula chako wewe, sio tena akapikiwe na mfanyakazi. Anakuwa haenjoy kabisa, anataka mkamwana manjonjo, si unajua kama vile ambavyo anafanya Zari.
Zari alikuwa anawapikia, anakuambia chapati zake zile zimepinda, lakini akakupikia chapati ya maji, anakupikia utumbo sijui. Zari anakuambia alikuwa anapenda pilau la Kitanzania na mpaka alijitahidi akajua kulipika. Kwa hiyo kwa Tanasha ilikuwa tofauti, hakuwa mtu wa mambo hayo kusema kwamba anakaa jikoni, sijui anapika, sijui akamtandikia, sijui akamjali mwanaume, sijui kiasi gani, hakuwa hivyo. Kwa hiyo Mama Dangote aliona kama mtoto wake hajapata mke. Hiyo pia ni miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea akaa anaingilia mahusiano yao sana. Tanasha alieleza akasema ilifikia wakati mama akaa anavuka mipaka, lakini kijana wake hawezi kumuuliza mama, mbona umefanya hivi, umefanya hivi, haikuwa hivyo. Umeona? Kwa vile vitendo Mama Dangote vilimkera. Kuna taarifa ambazo niliziona juzi, wakasema kwamba Tanasha umezungumza mambo mengi sana na zimetoka upande wa Diamond, kwamba umezungumza mambo mengi sana kwamba familia ilikuwa inakutreat vibaya, walikuwa hawakuthamini, lakini mbona yako hujayasema? Nikasema ya Tanasha yapi tena? Tukaambiwa kwamba mpaka Mama Dangote vile alikuwa akishinda na mtoto, kana mtoto sana. Tanasha alikuwa kwanza ni mtu ambaye hata mtoto amjali, hajui kumbadilisha mtoto pampers, hawezi eti anasema hawezi. Kwa hiyo mtoto wake alelewe na mfanyakazi, mfanyakazi ndo amuogeshe mtoto. Yani Tanasha ilikuwa ni kumnyonyesha na kumbeba kwenda naye sehemu, sijui kumpa mtoto chakula, sijui kufanya nini, hayo mambo hakuwa nayo. Kwa hiyo hicho kitendo pia Mama Dangote kilikuwa kinamkera. Lakini unaambiwa madaso ya mtoto yalikuwa yanakaa mpaka yanakoma. Tunaambiwa kwamba madaso ya mtoto yanafuliwaga asubuhi pale unapoamka kama una mtoto mdogo, lakini Tanasha hakuwa na hizo mambo, tayari alishakuwa na mfanyikazi nyumbani. Na mama anasema no, mimi Nasib na Esma nimewalea katika maisha ya shida, si kwa sababu nilikuwa sina, lakini ndio maisha ya Kitanzania na tupaswa kuwa hivyo. Mwanamke yeyote yule, wewe unajikuta nani? Hutaki kumfulia mtoto wako nguo, hujui kumpikia mtoto wako chakula, anapikiwa na mfanyakazi, alafu mwisho siku mtoto akiugua utasema nini, imekuwaje? Kwa vile vitendo vilikuwa vinamkera Mama Dangote. Kwa hiyo akasema kwamba kama umezungumza ya upande wetu, mbona upande wako hujazungumza na una mengi? Unaambiwa Tanasha alikuwa apiki, na ni kweli Tanasha amekiri akasema yeye anajua kupika, lakini alikuwa haoni kwa sababu ya kukaa jikoni, kwa sababu tayari ameshaajili mtu kwa ajili kumsaidia hivyo vitu. Kwa hiyo wanasema kwamba Tanasha alikuwa apiki, Tanasha alikuwa hajui kusafisha nyumba, Tanasha alikuwa hajui hata kumfulia mume wake nguo, hajui hata kutandika kitanda, anatandikiwa na mfanyakazi. Kwa hiyo upande wa pili wao ndio umefika muda wao wa kujibu. Tanasha alizungumza mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo wanavizungumza hata Tanasha alivizungumza pia, akasema ilifikia wakati akachoka, kwa akaona mbona kama ninapigwa vita sana. Na kitu kikubwa ambacho anasema alitamani mahusiano yake yaendelee kusimama, lakini ilishindikana kutokana na vita ambayo alikuwa akipigwa na ile familia pamoja na management ya Diamond. Kwa hiyo kumbe hata management ya Diamond pia imechangia Tanasha na Diamond kumwagana, kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawamkubali Tanasha na walihisi kwamba Tanasha kwa sababu naye pia ameingia katika muziki, ipo siku kutakuwa kuna competition kati ya Diamond na Tanasha, kitendo ambacho kama management kilikuwa kinawakera kiasi kikubwa, kwamba yani unamruhusuje mwanamke wako anakuwa mwanamuziki hali ya kuwa naye ni mwanamuziki. Diamond akaona no, anaweza akaplay part yake, mbona na Vikenzo wote ni wanamuziki au watu wengine ni wanamuziki na wanafanya vizuri, lakini management ilikuwa ikimpiga vita sana Tanasha kwa mujibu wake, ambao amezungumza huko katika interview ambayo amefanya huko nchini Kenya. Lakini pia anaeleza, anasema kwamba hata familia ilikuwa ikubali kumuona akifanya muziki, familia walitamani awe makeup artist. Hizi story tulizipata zamani na Esma alijibu akasema yeye anatambua wanaelewana sijui nini, lakini kumbe zilikuwa ni story za kweli. Kwa Tanasha amekuja kufunguka akasema kwamba familia walikuwa hawataki awe mwanamuziki kwa sababu walihisi atakuwa anatumia pesa nyingi za ndugu yao. Na hii Mama Dangote ndio ilikuwa inasemekana, anasema huwezi ukamruhusu Tanasha awe mwanamuziki, atatumia pesa zako nyingi sana na mimi silihitaji hilo. Na tukumbuke kwamba Mama Dangote ndio CEO wa ile Wasafi Media yote, ndio CEO wa kila kitu na ndio final say. Yeye atakachosema ndicho ambacho kinatekelezwa. Kwa hiyo alikuwa akubali. Mwisho siku Diamond, Tanasha anasema hamlaumu sana kwa sababu alishindwa kuangalia atasimama upande gani, asimame upande wa Tanasha, asimame upande wa mama yake, asimame upande wa management, na wote walikuwa hawamkubali Tanasha. Kwa hiyo ndio maana akaanza kumpiga matukio. Ameenda Kenya, wakamwambia unaendaje Kenya kwenye ile tamasha la Tanasha? Ujue una fan base kubwa sana, hebu nenda tuonekane umeenda, alafu litokee la kutokea uondoke, kwa sababu utakapokuwa pale ukumbini utamjazia watu. Actually watu watakuja kumuona Diamond na Tanasha. Sasa bora waje muone Tanasha mwenyewe ajawa na fan base kubwa kiasi hicho. Ukiwepo wewe utamuingizia pesa nyingi, alafu wewe utaingiza nini? Eti tu umeenda kumsupport mwanamke wako. Ndio maana likatengenezwa jambo, Diamond ikabidi arejee Dar es Salaam. Kama unakumbuka, hakuweza kuendelea kuwa pale katika ule uzinduzi wa EP ya Tanasha ambao ulifanyika pale Nairobi nchini Kenya. Ni mambo mengi sana, lakini kwa upande wa Mama Dangote ameonekana kuwa ameweza kumpiga Tanasha madongo. Aliposti, ilikuwa ni gari, si kama ambavyo unafahamu walitunzwa, Ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 katika ile birthday party yao walitunzwa magari, yeye pamoja na Tanasha. Mama Dangote alitunzwa gari kwa imeandikwa Mama Dangote, Tanasha kama ameandikiwa Tanasha Donna, na ilikuwa ni zawadi, ni V8 gari fulani hivi kali. Na Tanasha alipoulizwa hii gari iko wapi, iko Nairobi au iko Dar es Salaam, akasema gari aliiacha Dar es Salaam na hana shida nayo kwa sababu tayari ana gari yake aina ya BMW kali tu, iko pale Nairobi pale nyumbani kwake. Anasema iko pale garage, ni nzuri, ni kali, kwa hiyo hafikiri kuhusiana na gari ambayo aliiacha Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Mama Dangote atakuwa anaitumia, ndio anaiendesha, kila mmoja akawa anazungumza lake kwa upande huo. Lakini sasa Mama Dangote ameonekana kama vile kumpiga madongo tena kupitia gari, kwa sababu aliiposti ile gari, amekaa mbele, kwa nyuma akaweka lile gari, alafu akaandika lenyewe, yani kwamba ni lenyewe. Kwa hiyo lile gari ni lenyewe la Tanasha, kwa sababu watu wamekuwa wakisema ni lenyewe. Baadhi watu wakaenda kudropisha komenti zao kwamba uliomnyang'anya mkweo au sio, aliposema lenyewe. Mwingine akasema kwamba ni lenyewe Mama Dangote, kwa hiyo umeamua kumnyang'anya Tanasha gari yake, huoni hata aibu mama? Mwingine akasema kwamba gari ya Tanasha mmeificha, umeficha nini hapo hiyo plate number? Mwingine akasema nimeamini njia ya mbinguni ni nyembamba, wengi hataona pepo yenyewe. Mtu mwingine akasema kwamba ni lenyewe na ni kweli ni lile la Tanasha, kwani unabisha? Mwingine akasema gari tulishajua ni la Tanasha, mama wacha kushinda ukificha hiyo plate number ya Tanasha, liache tu. Mwingine akacomment akasema hivi hili ndio lile la Tanasha au nimelifananisha? Kwa hiyo kila mmoja akawa anajaribu kwenda kumwambia pale katika comment, na tayari alikuwa ameshasema ni lenyewe. Kwa hiyo kila mmoja anajua ni gari ya Tanasha. Mama ameanza kutembelea gari ya Tanasha na ameamua kumwambia kwamba kuzaa na mwanaume si kumshikilia kwamba ndo atakupenda wewe milele, atakuwa na wewe milele. Wangapi wameachwa? Na kweli Zari amezaa watoto wawili, Hamisa amezaa mtoto mmoja, lakini hawakuwa naye katika mahusiano ya permanent. Tumekuwa tukisikia tu wamerudiana, imekuwa hivi imekuwa hivi, lakini hakuna ule ukaribu ambao umekuwepo kama ambavyo ulikuwepo zamani. Sasa mambo yanazidi kupamba moto, familia imeanza kutoa madongo yake, na ina imani siku za hapo karibuni tutatarajia kupata interview kutoka Diamond Platnumz, atazungumzia kuachana kwao. Lakini pia Esma, namjua Esma, Esma hapana, Yuda namba 1 hajawahi kukaa kimya, lazima tu atakuja kubwaga maneno Esma. Tena tutasubiri kuona kitakachotokea, hatosita kukujuza. Kubwa zaidi, unaweza ukaacha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, alafu sisi tutapita tutaicheck. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, shukrani sana kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Asante kwa ambaye umekuwa ukitufuatilia mara kwa mara. Bonyeza neno subscribe kama bado, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tutakuwa tunakuwekea. Asante. Pia unaweza kutufuatilia kupitia Instagram page yetu tunatumia @BoraMediaTZ kwa kwenda pale kutufollow, pia ukalike story mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea pale. Kuna story nyingi sana ambazo zingine huwa hatuzileti YouTube, ila utazikuta pale kupitia Instagram page yetu ya BoraMedia TZ. Karibu sana, nikutakie siku njema, bye bye.